Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Umenipa fursa nyingine ya kuvuka mwaka mwingine. Sikubali kushindwa mpaka eleweke.
Jana ambayo ilikuwa ni tarehe 3 Machi, mshikaji ambaye ni P-Boy Striker kupitia status yake ya WhatsApp alifanikiwa kumposti SHOBI Yopa na kuweka caption ambayo ilikuja kuzua mambo mengi sana kitaa na kusema kuwa tulikupenda sana ila Mungu kakupenda zaidi. Akaweka emoji za kutosha za kulia, alafu akamalizia na RIP, rest in peace, mshikaji ambaye ni SHOBI Yopa. Hakuishia hapo, akaendelea kuposti picha ambayo ilimuonesha SHOBI Yopa na kuweka caption ambayo ilikuwa inasomekana kama hivi: kwa nini zimekatika ndoto Yopa, why? Akaendelea kuweka emoji kama 5 hivi za kulia. Lakini cha ajabu bwana, siku ya leo tulikuwa kwenye exclusive interview na mshikaji ambaye ni SHOBI Yopa na ametuchana ukweli mzima hii issue ikoje na kipi ambacho kilikuwa kinaendelea mpaka ifikie hatua ya P-Boy Striker kumposti rest in peace, na tunaelewa kuwa mshikaji bado yupo hai. Tumepiga naye mastori leo Alobo Vibes TV na mshikaji ametuchana mambo fulani hivi, alafu ameanzia pale pale ambapo tulitamani kusikia. Tumsikie mshikaji akisema au akifunguka ya moyoni.
Blaza alikuwa yupo, unajua ambao walikuwepo nyumbani ndio kuna mtu alimpigia simu vibaya na ya vilivyostuka blaza anajua mimi naumwa na moja kwa moja aliamini, kwa maana tunajua ndio kama hivyo kifo ni kawaida tunaliamini kwa maana alikuwa anajua mimi naumwa na anajua mimi naumwa, lakini sasa hivi niko poa, namshukuru Mungu. Ndio.
Na labda kwa upande wako wewe ulihisi labda, maana tulikuwa tunajua siku ya leo ambayo ni Jumamosi, sawa, ndio siku ambayo albamu ingeenda kuzinduliwa, albamu ya P-Boy. Unaona hisi labda hiyo issue nini, au tuseme ndio ingelikuwa sasa mauti yamekukuta, issue ingeendelea au angesitisha mpango wa show?
Blaza angestisha.
Angesitisha.
Angestisha. Ndio.
Labda hakuna mshikaji yeyote ule au mwana yeyote ambaye alikuja akakwambia da, oa jamaa mbona anakuishi ufe nini, ni kama hakupendi.
Unajua kuna ma screenshot niliziona na watu kweli wanipigia masimu na niulizia ilikuwaje, mbona hivi? Nikamwambia ndo kama hivyo bro, mimi naumwa na blaza alikuwa yupo. Sasa mbali mpea blaza taarifa kipindi kile ambao hali yangu ilikuwa sio vizuri, ndo ametoa taarifa vibaya, ndo kama hivyo ya. Niliwaambia tu. Niliwaambia kama amenielewa, wengine wakasema labda Vibaya mpendi Shobi, hamna, sio hivyo. Yeah.
Mshikaji ambaye ni Mo au tuseme Mkali Mo TZOO alikuja akaniambia kuwa da mjomba, isije ikawa washikaji wanatengeneza kiki.
Sio kiki, mimi siwezi nikatengeneza kiki kwenye namna hiyo, kwa maana mimi nafikiri Team Striker sisi tupo kwenye brand yetu bro. Na kama ni kujulikana kwa watu, sisi tumejulikana. Kifupi, kwa nini sasa niweke kiki kama hiyo? Kiki zipo nyingi za mimi kufanya bro, nikipenda sasa hivi. Sio kiki kwamba eti nidanganyishe kitu kwa ajili ya kitu fulani. Sasa mambo gani hayo? Ni kama nambipu Mungu bro. Ndio mimi
Labda ni aina gani ya kiki ambayo uweze kuifanya?
kama hiyo. Hiyo siwezi mimi kujiposti au kuambia watu waniposti RIP. Hiyo mimi siwezi kufanya. Ndio bro.
Swali tatu ambazo nazikumbuka, tuseme kuwa mwanzo wa exclusive mpaka hapa tulipofikia. Swali tatu ambazo nilikuuliza ambazo nazikumbuka.
Ya, umeniuliza ya albamu ya Blaza. Ya, ukawa umeniuliza vipi Juli nani yangu yule.
Swali la mwisho.
Swali la mwisho hapo umeniulizia kuhusiana na kiki gani ambayo sisi nikaifanye. Au sio?
Kwa nini umekumbukia sana swali la Julie?
Si wewe ndio uliniuliza bro, na lazima nikumbuke. Mimi sinikwambia.
Lakini nimekuuliza maswali mengi sana. Ina maana Julie ana kitu ndani yako, ndio maana unapenda kumuongelea mara kwa mara.
Nilikwambia uelewe kitu hapo, unaangalia. Yaani elewa kitu sio lazima niongee, lakini kama ipo siku unaweza kupata nafasi, basi ukweli atakwambia yeye, kwa maana ndo ana ukweli. Mimi nikiongea kwa watu wasije wakasema labda ni proud, hapana. Ndio.
Basi poa, asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Labda una lipi la kuambia mashabiki wa Team Striker?
Mimi nitakachokisema tu, mashabiki wa Team Striker wazidi kufuatilia kazi zetu kama wale na kama gisi wanavyozoea. Sisi hatujawahi kuboronga siku zote, ila suni tu hapa wanaona mambo mazito kutoka kwa brother P-Boy Striker, anadondosha kitu hapa. Ndio.
Ila toka Huba ameolewa Team Striker kama familia yake hamjaenda hata kumcheki pale, issue ikoje na kwa nini?
Huwa tunaongea na huwa tunaonana mara kwa mara na ule bofu wetu wa mchongo, si unajua tena.
Bofu mchongo.
Ndio, bofu wetu wa mchongo tuna.
Kwa nini mchongo?
Ni bofu wa mchongo ndo kama hivyo tu. Yeah, so lazima niongelee, lakini yule pale bofu wetu wa mchongo. Yeah.
Pamoja sana.
Asante.
Asante sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka _255 kwenye mic, na siku ya leo kwenye exclusive interview nilikuwa na mwanangu wa Fahida ambaye ni SHOBI Yopa. Bye.